Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu tena. Unajua neno Bwana Yesu asifiwe, kuna watu wanadhani ni salamu. Hii sio salamu. Hebu nielewe, nasema Bwana Yesu asifiwe. Sawa eh? Alafu unajibu, unaweza ukajibu kwa kusema amen, au unaweza kujibu kwa kumfanyaje, kwa kumsifu. Simenielewa sijui. Unaweza ukajibu kwa kumshangilia na kupiga makofi na kumsifu na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya Yesu. Kaa tayari kwa ajili ya kwenda kumwabudu Bwana. Ni wakati mzuri tunakwenda kuungamanisha mioyo yetu. Niliwaambia wale ambao wamefika mapema kwamba kufika kwako mapema si sawa na yule ambaye anafika baadaye, na wakawa tayari wakapokea kwa sehemu yao. Sasa wewe umefika pia, Mungu yuko kwa ajili yako. Kaa vizuri, jitenge kwa ajili yake, atakusaidia. Wakati mwingine kumbe Mungu alitaka kuhudumia wakati huu wa nyimbo tu ya kuabudu. Heshima ya hali ya juu Bwana nakutolea, ibada ya moyo wangu Bwana nakutolea, heshima ya hali ya juu Bwana wastahili, ibada ya moyo wangu Bwana nakutolea, heshima ya hali ya juu Bwana nakuabudu, ibada ya moyo wangu Bwana nakutolea, na kuabudu, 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 na kwa sauti moja, na kuabudu, na kuabudu Yesu, na kuabudu, na kuabudu Bwana, na kuabudu, na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu, na kuabudu Bwana, nakupenda Bwana, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda Bwana, wastahili Yesu, Yesu wastahili. Mwazimishe Bwana, mwambie anastahili, maana anastahili, maana kweli unastahili Bwana, maana kweli unastahili Bwana. Oh, Bwana wastahili, unastahili Yesu, wastahili Yesu, wastahili. Karabakataramano, nakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda, nakupenda, wastahili, wastahili, Bwana, unastahili sifa na heshima Bwana, unastahili sifa na heshima Bwana, unastahili ibada ya moyo wangu Bwana. Wewe pekee unastahili ibada za mioyo yetu. Baba, pokea ibada za mioyo. Yesetekerebosata. Tumia huu muda kumkaribisha Bwana. Rasata karabadosia. Wewe ni Mungu unastahili sifa.
Wewe ni Baba,
Tuko hapa kuliazimisha jina lako.
kuliadhimisha jina lako.
Niko hapa kukuheshimisha Mfalme. Niko hapa kuliazimisha jina lako.
Peke yako ndiwe Mungu wetu.
Ninataka uone, ninataka ujue ya kwamba ninakupenda, ya kwamba unastahili.
Heshima, adhama, mamlaka na nguvu na kushinda zina wewe Mungu wetu uliye
Nataka utambue ya kwamba wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu pekee, hakuna mwingine Mungu kama wewe hayupo.
wewe ni mtakatifu, wewe ni Baba yetu, tunakuinulia utukufu, heshima, enzi na mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Uliza mmoja mmoja Bwana, tumekuja kwa ajili yako, tumekuja kwa ajili yako, tupo kwa ajili yako.
Wewe ni Baba, pokea sifa,
Rekeseterebobosata
utukufu na enzi na mamlaka na kushinda.
rikesetetaramadosia. Haleluya,
Uweza na mamlaka vina wewe Mungu wetu uliye hai. Pokea dhabihu ya midomo yetu, Mungu wetu uliye hai, Mungu unayetujali. Umesema sisi ni wa thamani machoni pako na wenye kuheshimiwa. Umeweka neno lako ndani yetu ili tusikutende dhambi. Roho wako Mtakatifu yuko katikati yetu sasa kutuhudumia, e Bwana. Nami namuweka mikononi mwako. Mtumishi wako anaenda kusimama sasa kwa ajili ya kunena siri za ufalme wako, kwa habari ya uvuvio wa Roho Mtakatifu, kwa habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa habari ya moto wa Roho Mtakatifu, kwa habari ya upepo katika Roho Mtakatifu kwa namna isiyo ya kawaida. Tuliona siku mbili zilizopita namna ulivyotuhudumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Hata leo tuna kiu na wewe, tuna haja na wewe, tunajinyenyekeza mbele za uso wako ili Mungu upate kutuinua kupitia ujumbe wa jioni ya leo. Achilia mafuta mabichi kwa mtumishi wako, ufunuo wa neno usio wa kawaida, karama za Roho Mtakatifu zikitenda kazi ndani yake kwa utukufu wa jina lako. Pigie Yesu makofi yenye nguvu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima na utukufu na enzi na mamlaka na kushinda na nguvu zina yeye aliye juu.
haleluya, haleluya, haleluya. Yes Lord, yes Lord. Haleluya, Yesu unastahili.
Haleluya. Amen. Amen. Mungu awabariki sana waimbaji wetu. Asante kiongozi wa ibada. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mzee wetu wa kanisa, Mzee Nyaki. Mungu anaendelea kumtia nguvu na leo tunaye hapa. Afya yake haikuwa nzuri, lakini Mungu anaendelea kumtetea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tunaye mchungaji Benti, tutampa nafasi kule mwisho atatusalimia. Lakini heshima yangu sasa nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Ambrose Odhiambo kwa ajili ya huduma ya neno la Mungu. Hebu simama juu pale ulipo tafadhali, wakati mtumishi wa Mungu anakaribia mahali hapa. Karibu sana na Mungu akubariki.
Haleluya! Punge Yesu mikono juu, mpige Yesu makofi mengi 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 mengi. Mpe Yesu sadaka ya makofi mengi mengi mengi. Kama unajua anastahili, mpe Yesu sadaka ya makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Amen. Unaweza ukaketi. Unaweza ukaketi. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Asanteni sana. Niliahidi sitaimba leo, nitaimba kesho na kesho kutwa. Amen. Nasubiri ubavu wangu akifika tutaimba. Tutaimba. Mungu ametupa neema hiyo. Nimefurahi mchungaji nimemkuta hapa anaimba Nikaona upako ule ule. Amen. Namshukuru Mungu wa mbinguni kwa siku hii nyingine, siku yetu ya tatu ya semina yetu ya Pentecost, semina yetu juu ya Roho Mtakatifu. Ninaamini toka siku ya kwanza Mungu anakupa ufahamu wa kuelewa Pentecost na Roho Mtakatifu. Amen. Naamini kabisa kuna kitu Mungu anafanya katika maisha yako. Amen. Nimefurahi kumuona Missionary Band, lakini pia na kama alivyotangulia kusema mzee wa kanisa mzee Yaki, lakini nyote wote kwa pamoja Mungu awabariki sana sana sana. Amen. Nilisema furaha ikizidi unakosa pointi. Nina furaha kubwa sana lakini pointi zipo. Sema amen. Amen. Kwa wale ambao ndo tunaungana kwa mara ya kwanza, naweza nione mkono, ni mara yako ya kwanza leo ndo unaanza, nyosha mkono. Oh, nyosha tu mkono juu nione. Ah, kumbe wapo. Kumbe wapo. Haleluya. Bahati nzuri au mbaya sirudi nyuma. Bahati nzuri au nini? Au mbaya sirudi nyuma kule nilikotoka. Lakini kesho nitatumia projector, kwa hiyo unaweza nitakupitisha haraka haraka kwa dakika 15 kule tulikotoka, alafu tutaendelea pale ninapoanzia kesho. Lakini leo naendelea pale nilipoishia jana. Amen. Siku ya kwanza tulijifunza tu Pentecost ni nini, ili kwamba tunapokuwa na semina hii ya Pentecost na tunajifunza Roho Mtakatifu, ujue sababu ya kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu wakati huu ni nini. Hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza tulishughulika nalo siku ya kwanza. Siku ya pili ambayo ilikuwa ni jana, tuliangalia Roho Mtakatifu ni nani. Tuliangalia Roho Mtakatifu ni nani, na tukaangalia tukaona ya kwamba Mungu wetu ni mmoja, nafsi tatu, na tukaona Roho Mtakatifu ni nafsi hai, ni Mungu mwenyewe. Amen. Na tuliangalia ya kwamba huyu Roho Mtakatifu anaweza akajidhihirisha au akajifunua kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo tuliangalia watu wengi ukisema Roho Mtakatifu wanafikiri ni njiwa. Tuliangalia kwa nini alishuka juu ya Kristo kwa mfano wa njiwa. Watu wengine ukisikia Roho Mtakatifu wanafikiri Roho Mtakatifu ni upepo. Amen. Kwa jana tuliangalia Roho Mtakatifu sio nini? Sio upepo, lakini anaweza akadhihirika kwa sura ya upepo na akautenda kama upepo. Tumeelewana hapo? Tuliangalia pia Roho Mtakatifu, tuligusia kidogo na nitaanzia hapo, kama moto. Amen. Tuangalie kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Ninaanzia pale, tuliishia hapo kidogo, ninaanzia pale ili tuendelee. Tunaendelea kujifunza tu heading kubwa, kichwa cha somo ni Roho Mtakatifu ni nani? Lakini tukifafanua vipengele vidogo vidogo ambavyo vinamdhihirisha Roho Mtakatifu katika Biblia. Matendo ya Mitume sura ya pili inasema mstari wa kwanza mpaka wa 4, hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi za moto, sema kukawatokea ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote, sema wote, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na Mungu alibariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Kukawatokea ndimi za nini? Za moto. Na hizi ndimi za moto ziliwakalia kila mmoja wao, kwa maana kwamba hakuna aliyeachwa. Nasema hakuna aliyeachwa. Nami nimemwomba Mungu asikuache.
Hizo ndimi za moto zimkalie kila mmoja wetu. Amen. Ziliwakalia kila mmoja wao. Sasa swali letu hapa, Roho Mtakatifu anapojifunua kwa sura au umbo la moto, kuna ashiria nini? Kuna nini ndani yake? Anapojidhihirisha kama moto, maana yake ni nini? Anafanya nini? Amen. Sikiliza, Roho Mtakatifu anapofunua kama moto, kama unajua kazi za moto katika hali ya kawaida, ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akafanya katika ulimwengu wa roho. Hujaelewa ninachozungumza? Nasema hivi, kama ambavyo unajua kazi za nini? Za moto katika hali ya kawaida, ndivyo ambavyo kazi hizo anaweza kuzifanya Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa roho kwa waaminio na katika dunia. Amen. Kwa Roho Mtakatifu alidhihirika kama moto. Anadhihirika kama moto. Ukisoma Biblia Waebrania 12 na mstari wa 29 inasema, maana Mungu wetu ni moto ulao. Waebrania 12:29. Mungu wetu ni moto ulao. Yohana sura ya 4 na mstari wa 24, maandiko yanasemaje? Mungu ni roho. Mungu ni nini? Ni roho. Kama Mungu ni roho na Mungu ni moto, Roho Mtakatifu anaweza kudhihirika kama moto. Amen. Anaweza kudhihirika kama nini? Kama moto. Kama moto. Na sasa anapojifunua kama moto, anaashiria nini? Jambo la kwanza nilisema jana na anaanzia hapo. Anapojifunua kama moto, kazi ya kwanza anayofanya ni kutakasa kwa kuweka wakfu na kututenga kwa ajili ya Mungu pekee. Kututakasa na kutuweka wakfu kwa ajili ya nani? Mungu pekee. Hiyo ni kazi ya kwanza. Ukisoma Biblia, wakati Mungu anakutana na Musa, wangapi wanakumbuka yale maandiko? Amen. Anakutana na Musa katika Kutoka sura ya ngapi? Ya 3 na mstari wa kwanza kuendelea pale. Musa akiwa anachunga kundi la Yethro mkwewe, maandiko yanasemaje? Akaona kichaka kinawaka moto, lakini akifanyaje? Jamani, akifanyaje? Akiteketei. Kichaka kinawaka lakini akashangaa, kichaka hiki kinawezaje kuwaka moto alafu hakiteketei? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wakati anashangaa, maandiko yanasema Bwana akamuita, akamwambia Musa, Musa. Akasema mimi hapa. Mahali uliposimama ni nchi takatifu, vua viatu vyako, kwa sababu nimesikia kilio cha wana wa Israel na kutuma uende ukawatoe kule. Amen. Bwana Yesu na atusaidie. Musa anakutana na kitu ambacho si cha kawaida. Ni udhihirisho wa Mungu katika moto. Amen. Anamuona Mungu. Sikiliza, ni moto unawaka, lakini kinachowashwa hakiteketei. Sikiliza, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, yeye ni moto, lakini wewe hauteketei. Sikiliza, anapokaa ndani yetu, yeye ni moto ulao, lakini wewe uliyembeba hauteketei, unaishi, lakini ndani yako kuna nini jamani? Kuna moto. Sema, ndani yangu kuna moto wa Roho Mtakatifu na mwili huu hauteketei. Tunaweza kumbeba Roho Mtakatifu kama moto huku hatuteketei. Unaweza kumbeba Mungu Kama moto huku hauteketei. Anayeona moto huo vizuri ni Ibilisi Shetani. Lakini hata wewe unayo sense ndani. Amen. Kwa Mungu anaweza kuidhirisha kama nini? Moto. Musa alipokutana na Mungu katika mfano wa moto, Biblia inaniambia akawa mpole kuliko mwanadamu yote. Wanadamu wote. Ukisoma Hesabu sura ya 12, angalia Musa alivyobadilishwa na hiyo experience. Hesabu, kitabu cha Hesabu 12 mstari ule Hesabu 12. Tumefika pale mstari wa 3, tusome pamoja. 12:3, tumefika pale. Inasema basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa nini? Mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso. Sasa sikiliza, huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa aggressive, alikuwa na hasira za kupitiliza. Siku moja anakutana na Misri, anampiga nani? Mwebrania, akaingilia ule ugomvi akamuua Misri, alafu akamzika kimya kimya, akaendelea na safari. Alikuwa mtu ambaye hasira zake ziko karibu sana. Wewe unajua Musa alikuwa na hali ya kigugumizi, na watu ambao wana hali ya kigugumizi kuna kuwepo na hasira kali sana ya haraka pia wakati mwingine. Bwana Yesu atusaidie. Katika hali ya hasira aliyokuwa nayo huyu Musa alipokutana na Mungu aliye mfano wa moto, Biblia inasema tunaonyeshwa tabia yake, akawa mpole kuliko mwanadamu yeyote juu ya uso wa nchi. Maana yake nini? Kwa moto huu Musa alitakaswa. Kwa moto huu Musa alipondwa pondwa akabadilishwa. Kwa moto huo Musa alishuka chini akatambua Mungu ninayemwabudu sio Mungu wa kawaida, yeye ni moto ulao. Akawa mpole, hata walipomwekea vikao akujibu neno, huo moto uliachilia majibu ya mahitaji ya Musa. Walipomwekea vikao hakureact, yeye alitulia. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna moto usio wa kawaida. Ule moto ndo uliamua kesi yoyote ilikuwa inamuhusu Musa. Sikiliza, ukikutana na Mungu Roho Mtakatifu ukamwona katika uhalisia wake, maisha yako yanabadilika. Lazima ubadilike. Utasikia ndani yako wewe sio wa dunia hii. Utasikia ndani yako wewe sio wa kuhusika na uchafu tena. Utasikia ndani yako wewe umetengwa kwa ajili ya Mungu. Utasikia ndani yako umeitwa kwa ajenda maalum ya Mungu. Utasikia ndani yako kwamba kuna watu wanaoonewa na ibilisi, kuna mahali wanatakiwa watolewe wamrejee Kristo Yesu. Kitu kitatokea ndani yako kisicho cha kawaida. Sema amen. Kwa hiyo ni jambo la kwanza, moto. Kwa namna hiyo moto nilisema inaleta toba ya kweli. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya ngapi? Ya pili na mstari wa 37. Matendo 2:37. Wakati Petro anahubiri, maandiko anasemaje? Wakachomwa mioyo yao. Wakachomwa nini? Petro alikuwa anahubiri habari za Kristo. Alikuwa anawaambia haya mnayoyasikia yalinenwa na nabii Yoeli miaka mingi, na leo yametimia, ya kwamba atamimina roho yake juu ya kila mwenye mwili. Wakati anaendelea na hayo mahubiri, maandiko yanasema hawa watu wakachomwa mioyo yao. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37, wakachomwa mioyo yao. Kitu gani kilichoma moyo wakati hakuna moto wowote uliowashwa physically? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu katika umbile la moto. Alipokuwa anadhihirisha kupitia neno la Mungu, Watu hawa wakachomwa mioyo yao, wakasema tutendeje? Maanake ni hivi, injili ile ilikuwa magnified na Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kusapoti au kudhihirisha na kuthibitisha neno la Mungu. Lilipofika ndani ya mioyo, kukawa na hali ya muwako wa ndani. Watu wakaanza kuona ya kwamba nimeishi maisha ya dhambi yatosha, nifanye nini? Wanamuuliza Petro, tutendeje ndugu zetu? Petro alisemaje? Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo pate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Watu hao wakatubu dhambi zao, na siku ile wakabatizwa watu 3,000. Bwana Yesu na tusaidie. Kilicholeta hiyo toba ya kweli, hata kanisa likazidi siku moja kwa mahubiri ya sekunde chache, dakika chache, watu 3,000, ni Roho Mtakatifu alipojidhihirisha kama moto, akiisapoti neno la Kristo lililohubiriwa katikati ya watu. Na hii ndio maana namtamani Roho Mtakatifu ndani ya kanisa la Tanga, kwa sababu kazi tulionayo siyo kazi ya kawaida. Roho Mtakatifu adhihirike kama moto, ili injili inapohubiriwa watu waseme tunamtaka huyo Yesu, tunamtaka huyo Mungu, tutende nini tumpate huyo Yesu? Kama unaamini sema amen. Roho Mtakatifu akidhihirika kama moto, hata toba ya watu inakuwa halisi. Toba ya watu inakuwa na maana. Toba ya watu inakuwa na nini? Na matokeo. Tunaishi kipindi ambacho watu wanaoongozwa sala ya toba ni wengi, lakini wanaobadilika ni wachache. Unaelewa ninachozungumza? Wanaoongozwa sala ya nini? Ya toba ni wengi. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakukabidhi maisha yangu, ninakupokea, nakukabidhi maisha yangu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Anarudia vile vile. Baada ya hapo, no changes, hakuna mabadiliko. Maisha yale yale yaliyokuwa nayo jana anaendelea nayo. Sivyo nilivyompokea Yesu tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2000, nilipokaa nasikiliza neno la Kristo, neno la Kristo likahubiriwa, ibada inaendelea, nikasikia ndani yangu kama moto unawaka. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, namtaka Yesu. Nilipopiga magoti nikampa Yesu maisha yangu. Kuanzia ile siku maisha yangu ya kale yakabadilika, nikapokea utu upya. Sikiliza, niliokoka nikiwa kijana mdogo. Hakuna, huu ni mwaka wa 26, sijawahi kujadiliwa kanisani, sijawahi kuwekewa vikao vya kujadili huyu kijana mwenendo wake mnamuonaje. Badala ya watu kufikiri kuhubiri injili, wanafikiri namna ya kuishi na wewe kulingana na behavior yako, tabia yako kanisani. Ni kwa sababu tu ya upungufu wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Tunaelewana watu wa Mungu? Tukijazwa Roho Mtakatifu, hatui mzigo kanisani, tunakuwa msaada kanisani. Hatui mzigo kwa watumishi, tunakuwa msaada kwa watumishi wa Mungu. Hatui mzigo ndani ya Tanga, tunakuwa msaada wa watu wa Tanga. Sema amen. Roho Mtakatifu analeta toba ya kweli. Mwambie jirani yako, toba yako ya kweli itatokana na kumpokea Roho Mtakatifu ili akutengeneze moyo, asagesage moyo wako, achome takataka za zamani, ateketeze utu wa kale. Usikie ndani yako umechukia maisha ya zamani, unaendea maisha mapya. Hapo ndipo utakuwa na mamlaka na capacity ya kusema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya nikiwa ndani ya Kristo Yesu. Amen. Amen. Kwa hiyo ni kazi mojawapo, anatutakasa, lakini anatutenga kwa ajili ya Mungu, anatupa toba ya kweli.
Amen. Lakini jambo la tatu, Roho Mtakatifu anapodhihirika katika sura ya moto anafanya nini? Anaachilia shauku ya ndani ya kumtumikia Mungu na kufanya kazi yake. Sikiliza. Sehemu ya kwanza, anatakasa na kututenga kwa ajili ya nani? Mungu. Unajiona hakika wewe sio wa dunia hii, wewe sio wa ibilisi, ni wa Mungu, na uko kwa matumizi ya Mungu pekee, na hivyo utaishi kwa sababu wewe ni wa nani? Wa Mungu. Lakini hiyo pia inatokana na ile conviction ya ndani. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako kama moto, anakutengeneza wapi? Huku anakupa toba ya nini? Ya kweli. Lakini jambo la tatu, anaachilia ndani shauku. Shauku manake ni mzigo. Nitumie neno hilo, nafikiri naeleweka zaidi. Anaachilia nini? Shauku ya ndani, mzigo wa kumtumikia nani? Jamani, anaachilia nini? Mzigo wa kufanya nini? Wa kumtumikia Mungu. Ukijazwa Roho Mtakatifu ndani huku utasikia kama moto unawaka. Hapa huku utasikia kama nini? Moto unawaka ndani. Ngoja nisome maandiko machache alafu nieleze hii. Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 13 na mstari wa 25. Ukisoma Waamuzi sura ya 13 ni habari ya mtu mmoja anaitwa Samsoni. Wangapi wanakumbuka habari ya Samsoni? Samsoni, maandiko yanasema wakati kabla hajazaliwa malaika alimwambia mama yake na baba yake Manoa ya kwamba asiguse nini? Kileo. Halo? Jamani, si mnakumbuka habari ya Samsoni? Aliambiwa asiguse nini? Kileo. Asilewe. Mama yake na baba wanaambiwa hakikisheni maisha yenu msiguse divai wala kileo. Kwa nini? Mtamzaa mtoto anaitwa Samson. Huyo mtoto atajazwa Roho Mtakatifu toka akiwa tumboni mwa mama yake. Wakati huo Israeli walikuwa wako chini ya mateso na ukandamizaji wa Wafilisti. Wanamlilia Mungu, ukombozi wetu utatokea wapi? Walipomlilia Bwana, solution, Mungu anamchagua mtu, anamjaza Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Kwa akamjaza Samsoni nini? Roho Mtakatifu. Kwa nini waliambiwa usiguse kileo? Sikiliza, Paulo anasema katika Waefeso sura ya 5 ya kwamba tangu sasa msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Tunaelewana watu wa Mungu? Maana yake nafasi ya mvinyo kwako haipo tena. Ile raha, ile furaha, ile nguvu, ile hali ya wengine wanasema eti unywe pombe kidogo ili ufanyeje? Upoteze, usahau mateso yako. Kuna lugha fulani tunazisikia mtaani kwamba unywe pombe kidogo ili upoteze kumbukumbu ya mateso na msiba na kadhalika na kadhalika. Kwamba ukinywa pombe kuna kaganzi fulani hivi kanaingia ndani kana kufanya uwe namna fulani. Sikiliza, Paulo anasema hivi, tangu sasa usilewe kwa mvinyo bali ujazwe, ujazwe, ujazwe. Hujaelewa anachozungumza. Soma, hebu tusome pale haraka alafu nirudi kwa Samsoni hapo. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Hebu soma msomaji wa jana, twende haraka haraka hapo. Efeso 5:18.
Nasema tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Tena msilewe nini? Ambamo kuna nini? Bali kitu gani mkifanyike? Nataka nisikie sauti kubwa. Anasema tena msilewe kwa nini? Usitafute furaha na nguvu yoyote kwenye mvinyo. Ipo nguvu katika kujazwa Roho Mtakatifu.
Nasema ipo nguvu katika kujaza Roho Mtakatifu. Taabu zetu haziondoki kichwani kwa kunywa pombe, zinaondoka kwa kujaa Roho Mtakatifu. Ni kwa Roho Mtakatifu unajua mwelekeo wako kesho, hata kama siku ya leo haieleweki. Roho Mtakatifu. Sasa anaambiwa Manoa na mke wake, msiguse nini? Kileo. Kwa nini? Kuna mtoto yuko tumboni atajaza Roho Mtakatifu. Alipojaza Roho Mtakatifu akazaliwa, akakua, umri wake ukafika kiwango ambacho sasa Mungu anaweza kufanyaje? Kumtumia. Kitu gani kilitokea katika Waamuzi 13:25? Kitu gani kilitokea ndani ya huyu Samson? Inasemaje? Kama umefika soma kwa sauti kubwa tusikie. Waamuzi.
Biblia inasema Roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika
Mahane
Mahane Dani, katikati ya Sora na Eshtaoli.
Sasa angalia hapa, Roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha. Hilo neno kumtaharakisha maana yake kukaanza shauku ya ndani, kiu ya ndani, nguvu ya ndani inayomfanya asitulie. Tumeelewana hapo? Roho ya Bwana ikaanza kumfanya kumtaharakisha. Alikuwa yuko kawaida, lakini sasa anaanza kusikia mzigo usio wa kawaida, shauku isiyo ya kawaida, nguvu ya ndani isiyo ya kawaida. Kwa kufanya nini? Kuwaendea Wafilisti wawaache huru wa Israel ambao wamekandamizwa miaka mingi. Tunaelewana ninachozungumza hapa? Hiyo hali ya muwako wa ndani ambayo ilimfanya Samsoni asitulie tena ni nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini namuona katika sura ya moto ambao ulikuwa unapita kwenye mifupa, inapita kwenye kifua, inakamata ufahamu wake. Hawezi tena kutulia. Anapoona Wafilisti wanawatesa Waebrania, anasimama, na anapochukua hatua, ile nguvu ilikuwa inadhihirika, Wafilisti wanapigwa. Bwana Yesu atusaidie. Ni kwa sababu gani? Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anaweka msukumo, anaweka shauku, ataanza kukuendesha kwenye ajenda ya Mungu, kwenye kusudi la wewe kuwepo duniani, kwenye kusudi la wewe kuokolewa na Kristo. Utaanza kusikia kama moto unawaka ndani, inakusukuma kwenye kusudi la Kristo Yesu. Bwana Yesu na atusaidie. Hicho ndicho alichokifeel Yeremia, alikihisi. Yeremia sura ile ya 20, hebu tusomee Yeremia 20 mstari wa 9. Yeremia 20:9. Spidi kidogo.
Nami nikasema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake.
Rudia tena kidogo, rudia tena taratibu.
Nami nikasema
Soma vizuri. Nami nikisema.
Amen. Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake. Basi ndipo moyoni mwangu kuna kuwamo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa
yangu,
ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia.
Tuseme wote taratibu ili maandiko haya yaingie ndani ya moyo wako. Sema hivi, nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwemo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Sikiliza, huyu nabii nani? Yeremia. Alikuwa anatabiri kipindi ambacho ni kigumu sana. Wafalme hawakutaka kusikia neno la kweli la Mungu. Walizuia neno la kweli la Mungu lisifanyaje?
Lisitabiriwe. Wanataka unabii ule wa kupaka kwa mgongo nini? Wa chupa. Kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, hiyo nafikiri Kiswahili cha kawaida, si ndio? Hawakutaka maneno magumu ya ukweli. Yeremia anasema hivi, nikisema sitamtaja huyu Mungu, nikisema sitasema tena jina lake, kama nikitaka kujizuia nasikia kama kuna moto unafanyaje, unawaka ndani yangu ambayo siwezi kustahimili, siwezi kujizuia. Na kwa sababu hiyo, maana yake nini? Nitaendelea kumtaja kwa sababu kwa moto ulioko ndani siwezi kuzuia. Sikiliza, huo ni msukumo ndani ya Yeremia unaomuongoza kuendelea kutoa unabii katikati ya upinzani. Nani aliweka huo moto ndani? Ni Yesu Kristo, ni Mungu, lakini katika Roho Mtakatifu akiwa katika mfano wa moto. Sema amen. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, akidhihirika kama moto ndani yako, unasikia nini? Muwako wa ndani, unasikia msukumo wa ndani wa kufanya mapenzi ya Mungu. Msukumo huo unafanya usizuilike na chochote. Msukumo huo unafanya uwe unstoppable. Tumeelewana? Halo? Hiyo ndio maana kanisa la kwanza walipojazwa Roho Mtakatifu, wanapigwa kijiji kimoja, wanaenda kijiji cha pili, moto unawaka. Wanafukuzwa hapa, wanaenda pale, moto unawaka. Hawawezi kujizuia kwa sababu Roho Mtakatifu amewasha moto ndani yao. Na hii ndio kiu yangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana akawashe moto huo ndani ya kila mmoja wetu, kiwango ambacho hutajizuia tena, kiwango ambacho hutapangiwa ratiba ya maombi. Utasikia ndani yako msukumo wa kuomba kusiko kawaida, kiwango ambacho hautasukumwa nenda kahubiri, utahubiri kusiko kawaida, kwa sababu kuna msukumo wa wapi? Wa ndani unaokupeleka kwenye kazi. Halo, sikiliza, kama si Roho Mtakatifu, nianzie nitoe mfano tu. Mchungaji wangu angeacha huduma kijijini kwetu. Alianza mwaka 89, Mchungaji Zadok Oluoch 89, akiwa na mabibi wangapi? Watatu tu, tena mabibi ambao hawajaokoka. Walikuja kupokea nguo zilizokuwa zinagawiwa na wamishonari. Wakapokea zile nguo wakasema hapa tutakaa kwa sababu kanisa hili kuna msaada wa nini? Nguo. Walikuwa wanaabudu wakati wanashindilia na ugoro kwenye vinywa vyao, midomo yao. Wanaabudu lakini hawana, akili yao iko mbali na nani? Na Mungu. Mchungaji hakuhangaika nao, akaanza kumtafuta Mungu katika kijiji chetu. Alinishuhudia akasema hivi, alikuwa anaomba kitu kimoja tu, kwenye kila familia Mungu chomoa mmoja mmoja ndani ya kijiji kizima, kwenye kila familia okoa huyu, kwa kuanzia mmoja kama limbuko. Jamani, si kuna yule mimi tu nimepona kukuletea habari, si unajua hiyo eh? Yaani chomoa mmoja atakayepeleka nini? Habari. Mwaka wa pili bado anao wale wale watatu wanne, anao wale wale watano wa sita. Mwaka 98 aliokoka kijana mmoja, ndo akaja kanisani. Aliokoka huyo kijana aliokoka mwaka 91, lakini waliendelea naye mwaka wa 8, mwaka 98 Mungu alichokifanya aliachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Wale watu walikuwa kama sita hivi, wakajazwa Roho Mtakatifu. Walikuwa wakipiga pambio pale kanisani, ni kanisa la nyasi tu limeezekwa. Waganga wote kijiji kizima, hakuna anayeingia kwenye madhabahu kutengeneza uganga, kwa sababu kuna watu wanafanya maombi somewhere. Mwaka 99 ile nguvu ikasambaa, wakaanza kuokoka mmoja baada ya mwingine. Yaani tulikuwa tunang'olewa kwenye dini zetu, hatujui tunapoenda, lakini ni nguvu ya Roho Mtakatifu inatupeleka kumpata Mungu halisi. 99 watu wakaongezeka.
Watu wa sita wakawa 300 ndani ya kijiji. Kanisa la kijiji ikiwa na watu 300 na jengo la nyasi si haba. Hakuna vyombo, ni kupiga ngoma. Mwaka 2000 tarehe 14 mwezi wa 10, na mimi nikachafuliwa kwenye dini yangu ya zamani, nikasema namtaka Mungu. Nimechoka na uovu, naona uovu na uongo uongo kwenye dini na dhehebu. Nikang'oka. Sikiliza, mimi niling'oka vibaya kwa sababu tulikuwa kwenye makambi ya dini yangu ya zamani, conference. Nilikuwa kwenye conference Shirati, kongamano, nikaona vitu fulani fulani vya uhuni kwenye conference. Unajua dini ni dini tu. Dini wokovu ni issue nyingine. Mwambie jirani yako dini ni dini, wokovu ni wokovu. Kwa nililelewa kwenye dini. Ile siku ninang'oka, nikaona ilikuwa Jumatatu, nikaona ule uhuni. Jumatatu hiyo usiku nikatoroka kwenye kambi. Nilikuwa mpiga ngoma vizuri kabisa kwenye kwaya yetu hiyo ya zamani. Kesho yake wanatafuta mpiga ngoma, hayupo. Kwaya hiyo siku kwaya sijui waliimbaje hiyo siku. Nikatoka Shirati nikatembea mwendo kutoka Shirati mpaka kijijini kwetu unatembea masaa 12 kwa miguu. Mimi nilikuwa natembea naongeza na speed ya kukimbia kwa sababu nilikuwa nawaza wasije wakanifuatia kwa nyuma na baiskeli wakanikuta njiani. Nilikuwa na speed, nilitembea kwa masaa haya. Nilipofika nyumbani saa 5 nikawatafuta watu wanaoitwa walokole. Nataka nijue huyo Mungu wa upande huu ni yule yule au ni mwingine. Wakaniambia habari za Yesu huyu anayeokoa, wakiwa wamejaa Roho Mtakatifu. Nikamwambia twende kwenye hiyo ibada nione. Ibada ilipoanza, ile furaha ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, vitu ambavyo nilikuwa sijaona kwenye ufahamu wangu nikaanza kuziona, nikajua hapa nimempata Yesu aliye hai. Nikampa Yesu maisha yangu. Kuanzia hiyo siku ngoma nilizokuwa napiga kula nikazipiga ndani ya Kristo. Yaani nazipiga ninasikia raha. Alo, Bwana Yesu na atusaidie. Nami nikaingia nikasema, sitaomba nipewe fedha, sitaomba ni Mungu nitoe kwenye maisha magumu, nitaomba nijaze Roho Mtakatifu. Nitaomba nijaze Roho Mtakatifu. Nilisema juzi, mchungaji wangu aliniambia hivi, najua unatoka kwenye familia ngumu. Na ni kweli ni ngumu. Kwa sababu mama na baba walitengana kabla sijaanza darasa la kwanza. Akaniambia hivi, suluhisho la maisha yako na mahitaji yako yote sio kitu kingine, tafuta Roho Mtakatifu. Kaa tu na Roho Mtakatifu. Na ni kweli nilipokuwa ninakaa na Roho Mtakatifu nikasikia kujaa nguvu ya nini? Za Roho Mtakatifu. Sikupangiwa ratiba ya kwenda kuomba, sikupangiwa ratiba ya kwenda kushuhudia. Nilikuwa natoka shuleni nikiwa na uniform. Mchungaji anahubiri na tafsiri kwa lugha yetu ya Kijaluo. Nikihubiri na yeye anasikia. Napiga ngoma, napiga nyimbo za sifa kwenye vijiji na sokoni. Kijiji kizima akasema yule kijana akachanganyikiwa atafeli form 4. Nikawaambia hawajui hekima ya Roho Mtakatifu. Yaani kahaba afanye ukahaba afaulu. Yaani alafu mimi niwe na Kristo nimhubiri Kristo ni feli. Hiyo haiwezekani. Tunaelewana? Sikiliza. Nilikaa vile ndani ya Roho Mtakatifu. Form 4 nikapasua division 1 nzuri. Wakafikiri nitachanganyikiwa zaidi kwa sababu kwa kadri nilivyokuwa naona raha ya Roho Mtakatifu nilikuwa sizuiliki. Nakumbuka darasa la ngapi? La saba. Ile mwaka nimemaliza la saba afu ada hamna. Nikaenda kwa babangu mkubwa pale Mwanza, naomba unisaidie ada. Akaniambia sharti ili nikupe ada achana na wokovu. Nikasema unasemaje? Yaani sharti la kunipa ada mimi kwenda kusoma form 1 nimwache huyu Yesu. Nilimwambia hivi, sasa unajua babangu huyo mkubwa alikaa Mwanza miaka toka 86 mpaka mwaka 2000 ni miaka mingapi? Ni mingi kidogo eh? Zaidi ya 10, sawa? 14.
Kutoka Mwanza mpaka kijijini ni mwendo wa masaa mangapi? Hakuwahi kukanyaga kijiji chetu kile kwao, kwa sababu alikuwa anawaogopa wachawi na washirikina. Na ni kwa sababu gani? Yeyote ambaye alionekana amejenga nyumba pale kijijini anauawa kishirikina. Niliyaona kwa macho yangu. Kwa aliogopa. Sasa nikamwambia tu swali jepesi, wewe umekaa hapa miaka ya kutosha, ujaje kijijini kwa sababu unaogopa nini? Wachawi. Unataka nimwache Yesu aliye uhai na nguvu yangu, ambaye atanisaidia nisome kijijini mpaka nimalize, ili nipate pesa itakayoniangamiza? Nikamwambia sikiliza, mawili na mimi, kama unanipa pesa unipe pesa niende shule. Kama unaona uwezi kunipa, amani ya Mungu iwe nawe, Bwana atanipa hiyo ada. Nilikuwa mtoto mdogo. Sikiliza, hayo majibu kwa mtoto mdogo inaonekana wewe huna adabu. Lakini kitu gani kilikuwa kinanipa hayo majibu? Ndani yangu kulikuwa na muwako wa Roho Mtakatifu. Nilikuwa nasikia nguvu ambayo haizuiliki na chochote. Nilikuwa naona hiyo ada is nothing. Hiyo ndio nguvu ambayo ilipokuja na nilipofika hapa Tanga nikaanza kazi hapo St. Christina. Mnafahamu waliokuwepo miaka ile. Sikuzuiliwa na ratiba ya shule kuja ibada za kanisa hili. Unasikiliza, kuna wakati taratibu zipo jamani, sawa eh? Sisemi mvunje taratibu. Kama neema hiyo hujapewa, endelea kutafuta hiyo neema. Amen. Kuna wakati unaambiwa hautaenda huko, utaendaje kuhubiri? Hii ni shule ya private, lazima uwe hapa. Nikamwambia sikiliza mwalimu mkuu, mimi ili niwe hapa niseme what is this, nifundisha hao watoto wafaulu, lazima nikamhubiri Yesu aliye hai. Nguvu ya kunifanya niwe hapa, uhai wangu ni huyu Kristo niliye naye. Kwa hiyo nikimwacha Kristo hata hapa hutanipata. Kuanzia hiyo siku akaninyima ruhusa, akaona nimeondoka hata bila ruhusa. Niliporudi nikaendelea na majukumu yangu, watoto wakapasua, wakashindwa cha kuzungumza mpaka leo. Bwana Yesu na atusaidie. Hoja yangu ni hii: msukumo wa ndani unaokusogeza kwenye ajenda za kimungu inatokana na nini? Roho Mtakatifu akiingia ndani yako hautasukumwa, hautabembelezwa. Tunaelewana? Hautabembelezwa. Oh, tunakwaya, unabembelezwa. Roho Mtakatifu hayupo. Ukiwa unabembeleza hayupo ndani. Unasubiri ratiba ya baba askofu ndio uende ukahubiri. Sikiliza, hayupo ndani. Utoaji unapiga mahesabu mara kumi kumi. Kuja kanisani ukisikia harambee unaona kama ni mzigo fulani, kama ni shida fulani. Hakuna msukumo wa kusukuma ajenda ya Mungu, ni kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani. Biblia inasema nikitaka kujizuia ni kama moto uliowashwa kwenye nini? Kwenye mifupa yangu, siwezi kustahimili. Bwana aachilie hiyo hali na hiyo roho ndani yako kwa jina la Yesu. Bwana aachilie hiyo roho ndani ya kanisa lake kwa jina la Yesu. Sikiliza, hicho ndicho alichokisema Obadia, ya kwamba nyakati za mwisho. Angalia kitabu cha Obadia sura ile ya kwanza mstari wa 17 hadi 18. Obadia sura ya kwanza. Ukisoma mstari wa 17 inasema hivi, huu ni unabii ambao ulikuwa unaenda kwa Israel, ambao ni kanisa la leo. Bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Angalia mstari wa 18. Na nyumba ya Yakobo itakuwa, wachache wamesoma hapo, nitaka nione tena wapi, tuende na watu pamoja. Na nyumba ya Yakobo itakuwa nini?
Moto.
Itakuwa nini? Na nyumba ya Yusufu itakuwa mwali wa.
Moto.
Sikiliza, ukisikia kanisa hili kuna moto, maana yake ndani ya watu kuna msukumo wa ndani wa kufanya mambo. Halo? Ukisikia watu hawa ni moto, maana yake ndani yao kuna muwako wa Roho Mtakatifu unaowasukuma kufanya mambo. Hawazuiliki, hawawekewi beria na chochote.
Wanafanya kile Mungu anataka pasipo kujali mazingira. Kama hakuna msukumo wa namna hiyo, kanisa linakuwa ni baridi. Amen. Kama ni nyimbo tutaimbia mdomoni, hazitoki wapi? Moyoni. Wewe ni Bwana mfalme, wewe ni Bwana. Umesikia huo wimbo eh? Inatoka wapi? Unaisikia huku? Lakini akiimba katika Roho Mtakatifu utaisikia wapi? Wewe ni Bwana mfalme, wewe ni Bwana mfalme, wewe ni Bwana mfalme, wewe ni Bwana mfalme. Sikiliza, hata nyimbo zinapoimbwa kama kuna msukumo wa ndani, atmosphere ya ibada huwa inafanyaje? Inabadilika. Hauhitaji kulazimisha watu wapige makofi, wanyoshe mikono, wapige magoti, wafanye chochote. Bwana anawahudumia kupitia wimbo huo, kwa sababu inatoka kwenye muwako wa wapi? Kwenye msukumo wa wapi? Ndani. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kama moto. Amen. Amen. Ili Tanga ifikiwe, wapendwa, tunamhitaji Roho Mtakatifu kama moto anayekutengeneza unakuwa mpole kuliko mwanadamu yeyote, alafu unakuwa na wivu wa kimungu juu ya roho za watu, alafu unaanza kusukumwa kwenye ajenda ya nani? Ya Kristo. Moyo ule ule aliyokuwa nao Kristo sasa unaanza kuingia ndani yako, moyo wa kuacha kiti cha enzi na kushuka kukubali kuwa kwenye level ya wanadamu, moyo wa kuweka heshima yako pembeni, alafu unaona heshima ya Kristo pekee. Ule moyo unaofanya uweke hadhi yako pembeni, unaona hadhi ya Kristo pekee. Unapoingia ndani yako, lazima watu wamuone Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Huyo ni Roho Mtakatifu katika moto, anaweka shauku ya ndani, shauku ya ndani. Nimalizie pointi moja ya mwisho. Anapodhihirika katika kama moto, Roho Mtakatifu anaashiria hukumu au ulinzi, vyote viwili. Nazungumzia vitu viwili, hukumu dhidi ya adui zako au ulinzi. Anapodhihirika Roho Mtakatifu kama moto, ni indicator, ni dalili kwa adui yako ya kwamba Bwana yuko upande wako. Anapodhihirika kama moto, ni ulinzi na usalama wa maisha yako. Tunaelewana watu wa Mungu? Sikiliza, najua hauelewi hii sayansi ndogo hii. Nilitoa mfano jana kwa sababu akili zetu ya wanadamu ili ielewe tunatumia vitu vya kawaida. Ili akili ifanyaje? Moto unaozungumza hauonekani kwa macho, sawa eh? Lakini wote hapa ni mashahidi, mlishawahi kusikia mapepo yanapiga kelele, tunaungua, tunaungua, si ndio? So, ulishawahi kusikia majini yanapiga kelele mahali, si ndio? Kwenye uwepo wa Kristo, si ndio? Jina la Kristo lipotajwa ulisikia yanapiga kelele, tunaungua. Swali ni je, ni moto gani unawaunguza? Nataka akili yako ndio ipate matunda hapo. Ni moto gani? Ni kitu gani kinayaunguza? Ni Mungu Roho Mtakatifu anapojifunua kama moto. Haonekani kwa macho, lakini mapepo yanamuona. Anapokuja yanaungua. Bwana Yesu atusaidie. Na hiki ndicho kilichotokea. Ngoja nitoe mifano miwili tu ya maisha ya watu wawili, wana wa Israeli na maisha ya Ayubu. Nianzie Ayubu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 10. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 10. Hebu nisomee Ayubu, nisomee kwa haraka haraka hiyo mistari.
Biblia inasema, ilikuwa siku moja hao wana wa Mungu walikuwa wamejihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, unatoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Asante. Soma Zekaria 2:5. Tunganisha hapo Zekaria 2 mstari wa 5. Tunganisha hapo. Zekaria 2:5. Zekaria sura ya 2 na mstari wa 5.
Amen. Kwa maana anasema, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake.
Amen. Sikiliza, anasema nitakuwa ukuta wa nini? Wa moto kuzunguka pande zote. Sasa sikiliza, Ayubu maandiko anasema alikuwa mcha Mungu sana, si ndio? Si tunafahamu habari ya Ayubu. Nataka nifupishe. Alikuwa, maandiko anasema alikuwa mtu tajiri, Mungu alimjalia kuwa tajiri, alikuwa na watoto. Watoto wake walikuwa ni wapenda sherehe, walikuwa wanapenda tu kuenjoy maisha. Mtoto mkubwa wanaenda kwa mgapi? Mwingine wanaenda kwa mwingine. Walikuwa wanabadilishana tu, leo tunaanzia sherehe hapa, kesho sherehe kwa mwingine, kesho sherehe kwa mwingine, kesho kwa mwingine. Mke wake alikuwa ni mtu wa kimwili tu wa kawaida. Tunaelewana? Ambaye alikuwa anamuona Mungu ambaye anatoa baraka za mwili huu pekee. Hamuoni Mungu katika uhalisia wake. Jamani, wapo watu wa jinsi hiyo ambao wanampenda Mungu tu kwa sababu kuna vitu Mungu anafanyaje? Anampa. Ayubu alikuwa anampa Mungu katika uhalisia wake. Maandiko anasema alikuwa anaomba asubuhi, mchana, jioni, akitoa sadaka na dhabihu. Akasema, "Ee Bwana, yumkini hao watoto wangu wamekukosea wewe, warehemu." Kwa alikuwa na tabia hiyo, akiwa anatoa sadaka, anatoa dhabihu asubuhi, mchana, jioni. Kwa sababu ya kumcha Mungu, Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya nani? Ya moyo na maisha ya Ayubu. Sio tu maisha yake, nguvu ya Mungu ya utukufu wake, moto wa Mungu wa utukufu wake ulimzunguka Ayubu na mali zake zote. Shetani anamwambia Mungu hivi, umemuona Mungu anapomwambia Shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anasemaje? Ah, si wewe umemzingira kwa ukigo. Ule ukigo ni ukuta, sawa? Ni ukuta ambao tukisoma Zekaria sura ya 5 mstari wa ngapi? Sura ya 2 mstari wa 5, ni Mungu anasema nitakuwa huo ukuta wa moto. Sasa huo ndio ukuta wa moto ambao Ibilisi aliuona kwenye maisha ya nani? Ya Ayubu. Tunaelewana? Kwa sababu anamcha Mungu, Mungu akawa ukuta wa nini? Wa moto juu ya maisha yake. Sio yeye tu, watoto wake ukuta wa moto, punda wake ukuta wa moto, hata kuku wa Ayubu walienjoy ukuta wa moto kwa sababu ya mtu mmoja aliyejaa Roho Mtakatifu amemwona katika uhalisia wake. Hata mke wa Ayubu alienjoy huo ukuta wa nini? Ibilisi alipotaka kugusa punda, ngamia, ng'ombe, mali za Ayubu, hakuweza kuwagusa. Kwa nini? Kila akijaribu anakutana ukuta wa moto. Akija kwa Ayubu, ukuta wa moto.
Akija kwa mke wake, ukuta wa moto. Huyo ni Mungu anadhihirika katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Anapodhihirika katika moto ni usalama, ni kwa ajili ya usalama wako. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, wiki hii Bwana aie ukuta wa moto kwenye maisha yako. Tunaogopa wachawi kwa sababu tunaona hatuna ulinzi. Unaenda kwa waganga kutafuta irizi kwa sababu unahisi hauna ulinzi. Hii ndio siri ya watu waliojaa Roho Mtakatifu. Hatuna irizi yoyote, lakini tuna uhakika wa usalama. Hatuna chochote, lakini tuna uhakika wa usalama. Haleluya! Ukijaa Roho Mtakatifu una uhakika wa usalama wako. Una uhakika wa usalama wako. Mungu anakuwa ukuta wa moto. Hiyo ndiyo maana aliposhuka kwa mitume alishuka kwa mfano wa nini? Moto uliowakalia kila mmoja wao, na huo moto uwakalie katika jina la Yesu Kristo. Nasema huo moto ukatushukia katika jina la Yesu Kristo. Moto uliachilia nini? Ulinzi wao. Ulinzi wao. Mungu alipotaka Ibilisi amguse Ayubu, aliondoa tu huo ukuta kidogo. Akasema hebu gusa. Alipoondoa ule ukuta, shetani ukimpa fursa achelewi. We just imagine one day, siku hii ambapo Mungu aliondoa ule utukufu wake kwa Ayubu, kitu gani kilitokea? Punda wakafa, ngamia wakafa, watoto wakafa, mali zote zikafa. Akabaki yeye na mke wake wangapi? Ndani ya masaa 10 na ngapi? Asubuhi mpaka jioni. Yaani kutengana na Roho Mtakatifu na Mungu, shetani akipata fursa kama huna Mungu hapotezi wakati na wewe. Na hii ndio maana nasema pokea Roho Mtakatifu awe ukuta wa moto kwenye maisha yako. Usimpoteze Roho Mtakatifu ndani ya jiji la Tanga, kwa sababu ukimpoteza, one mistake one goal. Ukimpoteza Roho Mtakatifu, usishangae unatoka juu unaporomoka chini ghafla. From being hero to being zero. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Sikiliza, ukisoma kitabu cha Kutoka, nataka nimalizie hapo alafu tumwombe Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 13 21 mpaka 22. Hebu andika maandiko hayo wakati anafungua pale. Kutoka 13 21 mpaka 22. Tutasoma na Kutoka 14 19 na 20. Hebu soma tuanzie huo Kutoka 13 21 mpaka 22.
Inasema Biblia, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya wingu, ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu.
14 19 hadi 20.
14:19 Biblia inasema, kisha malaika wa Mungu akatangulia mbele ya jeshi la Israeli, akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha.
Amen. Hiyo ni habari ya safari ya wana wa Israeli, wanatoka Misri wanaelekea Kanaani. Maandiko yanasema walipoanza safari, Bwana akawatangulia kwa mfano wa wingu na moto. Tumeelewana hapo? Lile wingu lilikuwa linaondoa wasiumie jua, lakini moto inawaelekeza nini? Nuru, waone pa kupita.
Kwa ilikuwa inawatangulia. Wakati Farao anakuja na jeshi lake, anawakaribia Waisraeli, Biblia inasemaje? Wingu lile, yule malaika na wingu na nguzo ya wingu na moto uliokuwa mbele yao ukatoka mbele yao ukaja nyuma yao ukakaa katikati ya Waisraeli na hawa wa Misri. Farao anapokuja hakuweza kucross ile line kwa sababu kuna moto usio wa kawaida ambao uko katikati ya Israel na hawa wanani na wa Misri. Usiku kucha jamaa wanapiga farasi hawaendi. Mbele yao kuna nini? Wanaona moto ambao uko katikati ya Israel na wa Misri. Moto uliokuwa ulinzi wa Israel ulikuwa ni mfano wa Roho Mtakatifu. Utukufu wa Mungu uliowafunika, utukufu wa Mungu uliowatangulia. Maandiko yanasemaje? Huyo Roho atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kama Roho ni kiongozi, moto uliokuwa unaongoza Israel alikuwa ni Roho Mtakatifu akiwa katika mfano wa nini? Wa moto. Na alipoona kuna vita, yule Roho Mtakatifu kwa mfano wa moto akageuka kuwa ulinzi wao. Na hii ndiyo maana nasema Roho wa Bwana akidhihirika kama moto, sio tu kwamba anakupa hari ya kutumika, lakini ni usalama wa maisha yako. Nasema ni usalama wa maisha yako. Hautatumika kwa hofu, hautahubiri kwa mashaka, hautakuwa na presha katika mji huu, kwa sababu Bwana ni ulinzi wako. Bwana Yesu atusaidie. Nimalizie kitabu cha Luka 12:49 alafu tusimame. Soma Luka 12:49. Hii ndiyo sababu Yesu alisema maneno haya. Luka 12:49.
Nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nani nitakalo zaidi?
Hebu soma tena vizuri kwa taratibu.
Nimekuja kutupa moto duniani,
Tuseme wote, nimekuja kutupa moto duniani.
na ukiwa umekwisha kuwashwa,
Na ukiwa umekwisha kuwashwa,
ni nini nitakalo zaidi?
ni nini nitakalo zaidi? Huyo ni Yesu anazungumza ya kwamba kilichonileta duniani ni kutupa nini? Jamani, Yesu anasema kilichonileta duniani ni kutupa nini? Siku anasema hivi, kama huo moto umeshawashwa, nitakalo ni nini? Maana nina kazi gani tena? Acha moto uendelee. Si unaelewa ninachozungumza? Anasema amekuja kutupa nini? Jamani, amekuja kutupa nini? Kwa lugha nyingine ningesema hivi, nimekuja kuwasha moto. Lakini hiyo neno kuwasha ni kama vile ilikuwepo. Anatumia ninatupa. Tunaelewana? Roho wa Bwana anashuka kutoka juu kwa mfano wa moto. Anapoingia anakuja kama nini? Anapotupwa, yeye ambaye yuko tayari anapokea huo moto. Yeye ambaye yuko tayari anadaka huo moto. Yeye ambaye amefungua moyo wake anadaka huo moto. Yesu alikuja autupe moto duniani. Nami nasema kwa jina la Yesu, kwa kuwa ni yeye amenituma katika semina hii, nami natamka pokea moto wa Roho Mtakatifu. Nasema pokea moto wa Roho Mtakatifu. Nimekuja katika semina hii sio kuwasha moto, bali kuutupa moto. Na kama kuna mtu ataamini, utatoka ndani ya semina hii umejaa moto wa Roho Mtakatifu, umejaa moto wa Roho Mtakatifu, umejaa nguvu isiyo ya kawaida. Na ikiwa Bwana atakuwa amewasha huo moto, nitakalo hapa sina tena. Ajenda yetu hapa, Bwana awashe moto. Ajenda yetu hapa, Bwana awashe moto utakaoleta toba ya kweli, utakaoleta uponyaji wa kweli, utakaoteketeza maadui zetu, Utakao kufanya uwe salama, utakao kuhimiza kutenda kazi, ule moto utakao kuwa ulinzi wako, ule moto utakao simama na wewe, ambao utalinda nyumba yako, ambao utalinda watoto wako, italinda duka lako, italinda huduma yako, italinda familia. Hauko nao, lakini moto utawazunguka. Moto huo upokee katika jina la Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako. Ikiwa ndani yako unasema nataka Bwana uwashe huo moto ndani yangu, sogea katika madhabahu. Dakika zetu si nyingi sana, lakini naamini Bwana atawasha huo moto ndani yako mchana wa leo. Bwana ataachilia huo moto ndani yako mchana wa leo. Chukua hatua. Waimbaji wanapoimba,
Atamanivyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani
ukifika hapa anza kuomba. Hatuna muda wa kupoteza. Ukifika hapa anza kuomba. Anza kuomba. Mwambie tu Mungu, achilia ndani yangu moto wa Roho Mtakatifu.
kama yara atamanivyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani imba kama yara
Ulikuwa unasali kwa kupoa, ulipoa kiroho. Ulikuwa unafanya vitu kwa kujilazimisha. Una msukumo wa ndani wa kufanya. Mwambie Bwana nisaidie. Mambo ya kimungu yalipokuwa yanaonekana ni magumu kwako, Bwana achilie moto ndani yako. Yeye awashe moto ndani yako.
atamanivyo maji ya
Yeye awashe moto ndani yako.
Baba, nafsi yangu ya kutamani
kama yara
kama yala atamanivyo maji ya
ya mto,
Peleka moyo wako mbele za Bwana.
Baba,
Yeye achilie moto ndani yako.
Oh, Bwana unijaze,
jaze Roho Mtakatifu,
Bwana uniweke
Funga moyo wako Yesu Kristo.
karibu nawe,
Bwana
nirejeshe
abaseketerebo
furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Ukiwa unaendelea kuomba, uko mahali hapa mbele hujampa Yesu maisha. Wewe ambaye unaomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nazungumza na yule ambaye hajampa Yesu maisha. Fuata maneno haya kwa dakika moja nyuma yangu. Sema, ee Yesu, nimekuja kwako, nisamehe.
Hey Yesu, nimekuja kwako, nisamehe.
Natambua mimi ni mwenye dhambi na siwezi kujiokoa.
Natambua mimi ni mwenye dhambi.
Naomba uniokoe. Kuanzia leo unifanye hekalu lako, hekalu la Roho wako. Roho wako kama moto awake ndani yangu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe na kunifanya mtoto wako. Asante kwa kuniokoa. Sasa nyumba nzima, anza kila moja moja, endelea kuomba. Nitaweka mikono yangu juu yako kama ambavyo maandiko yanasema, wataweka mikono yao juu yao, nao watapokea afya, watapokea afya, lakini watasema kwa lugha mpya. Roho Mtakatifu atashuka ndani yako, utasema lugha mpya. Baada ya sala hii, wewe ni mali ya Kristo. Wewe sio mali ya mapepo, wewe sio mali ya majini, wewe sio mali ya mizimu, wewe ni mali ya Kristo, wewe ni mali ya Kristo. Hivyo Roho Mtakatifu, ingia ndani ya mama huyu, ingia ndani ya baba huyu, ingia ndani yao, ingia ndani yao kama moto, kama moto, kama moto, ingia ndani yao. Roho Mtakatifu, ingia ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu. Pokea, pokea, repo sakatarababo, pokea kwa Jina la Yesu, pokea, pokea Roho Mtakatifu, power of the Holy Ghost. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu kama moto. Roho Mtakatifu apite kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto. Touch. Apite juu yako kama moto. Go, go, go. Pepo chafu toka ndani yake, achia maisha yake. Roho wa Bwana kama moto, kuanzia kichwani hata wayo wa miguu. Pokea. Yes. Kama moto. Karabasai, namsaidia mshike. Kwa jina la Yesu Kristo, huo msiba wako iwe mwisho leo. Yeye akishuka kama moto ni mwisho wa msiba wako, ni mwisho wa huyo pepo. Yeye anamfuata huyo pepo kwa moto usio kawaida. Kuanzia leo msiba wako ufike mwisho. Pokea, pokea. Rapasakatarabasaina. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pokea. Roho wa Bwana atembee juu yako na ndani yako kama moto. Roho wa Bwana atembee juu yako kama moto, kama moto, moto, katika jina la Yesu Kristo.
Karibu
Inamisha kichwa chako chini, utulie katika uwepo wa Bwana. Popote ulipo, tulia katika uwepo wa Bwana. Jesus. Roho Mtakatifu, watu hawa ni watu wako. Yesu, ulikuja kutupa moto duniani na uliachilia toka siku ya Pentekoste hata leo. Watu hawa wana maadui wengi, vita yao hawawezi kwa nguvu zao, ni ule moto ulioachilia ndio ushindi wao, ndio ulinzi wao, ndio nguvu yao ya kufanya kile unataka wafanye. Roho Mtakatifu, wewe huna upendeleo. Nimejua habari ya nguvu zako, ndiyo maana ninakuhitaji. Nimejua habari ya nguvu zako, ndiyo maana ninakuabudu. Nimejua habari ya nguvu zako, ndiyo maana ninakuabudu. Nimejua Nimejua habari ya nguvu zako, ndiyo maana ninakuabudu. Imba sasa kwa sauti kubwa, nimejua habari ya nguvu zako. Inua mikono yako kumwadhimisha Bwana. Ndiyo maana
Ninakuabudu.
oh, nimejua Yesu
Habari ya
nguvu zako, ndiyo maana
ndio maana ninakuabudu.
oh, oh, nimejua
Nimejua
habari oh, ndiyo maana
nguvu zako, ndio maana
ninakuabudu. Tena nimejua
nimejua
reposekete leposhakatarabasaya les lekekerabashakatarababo rababoya saina lepere sekete rabos rapashakata las rababababababo rabababa lashakata kokoko repeseke ropokota lakayata rabo shakata rabasaina les rababababababa rabababababa lepesekete repesekita rababo rababo saina leposakayata ras.
Ndio maana ninakuabudu.
Bwana auishe moyo wako, hakupe moyo usiosukumwa kufanya ajenda ya Mungu. Ile nguvu iliyokuwa ndani ya Yeremia hawezi kuzuiliwa na chochote. Iingie ndani yako kwa jina la Yesu Kristo.
Alpha and Omega,
Ile nguvu iliyomtaharakisha Samsoni iingie ndani yako kwa jina la Yesu Kristo.
you are Yahweh.
Ile nguvu iliyosimama na mitume iingie ndani yako kwa jina la Yesu.
Alpha and Omega,
Ile nguvu iliyosimama na watumishi wa Mungu na ambayo imesimama nami hata hivi leo, ni maombi yangu ingie ndani yako kwa jina la Yesu.
you are Yahweh. Alpha and Omega,
Ingie ndani yako, ingie ndani yako, ingie ndani yako, ingie ndani yako, ingie.
you are Yahweh. Alpha and Omega,
Pokea, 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 pokea
you are Yahweh. Alpha and Omega.
katika jina la Yesu Kristo.
Yes, you are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Yes, you are Yahweh.
Inua tu mikono yako uanze kumshukuru Bwana.
Alpha and Omega.
Inua mikono yako mshukuru Bwana kwa sababu ameachia nguvu yake na moto wake ndani yako.
Shelelebo saramaya, Ikoramaya,
Hutabaki hivyo tena. Mwambie Bwana asante kwa mguso wa Roho Mtakatifu.
Alale jalabaya darabo, Elekosema anta, Pekelebo malaskeramai, Balaros keprede andarabaye, Karabababa, Ora baba baba yantaramaya, Sekerebaya andarobo, Sepra anta.
Mwinulie Bwana sauti ya shukrani. Kila mtu inua sauti ya shukrani mbele za Bwana. Karabusha ya rababarabusa ya rapi kashere ya rabo. Yashita ya rababarabusa rashita ya rababarabusa ya zare. Yande resaria zata ya rabusha kaya shita ya rabuse. Amen. Amen.